Naitwa Brighton Majwala, ni mkuu wa kanda ya Ziwa Airtel. Leo tunayo furaha kama kampuni lakini kama kanda kwa sababu mshindi wa draw yetu ya mwisho ya Upige Mwingi ametoka ndani ya kanda yetu. Kijana mdogo sana Renatus Mashauri ambaye alikuwa ni mjasiriamali wa kuuza mayai. Airtel leo imeweka alama kubwa kwenye maisha yake kwa kumchukua kutoka chini na kumweka kati ya mamilionea wakubwa ambao wako ndani ya nchi. Ndoto yake imetimia kupitia kampeni kubwa ambayo tumeifanya ya Upige Mwingi ya Airtel, na tunayo furaha kubwa kwa kumuibua milionea kutoka ndani ya kanda yetu, lakini kama kampuni nzima ni furaha na vile vile tuendelee kushauri sana wakazi wa Shinyanga lakini na Watanzania wote na wakanda ya Ziwa kuhakikisha kwamba wanatumia Airtel kwa sababu wameiona uhalisia wa promotion zetu leo imetoa ukweli na ukweli umepatikana ndani ya Shinyanga. Shindano lilikuwa linahusu huduma zote za Airtel kwa wale wateja wanaotumia kwa kuangua vocha kwa maana ya kuwasiliana, lakini wanaotumia Airtel Money pia. Kwa hiyo ilichukua kila mtu ambaye ni mteja wa Airtel na mtumiaji wa Airtel. Ni wasihi sana watu wajiunge kwa wingi kwa Airtel kwa sababu mashindano yetu hayabagui na hayana misingi ya kubagua aina ya wateja. Ni kwa yeyote kama walivyoona leo Renatus Mashauri, muuza mayai, kijana mdogo kutoka Shinyanga, amekuwa mmoja wa mamilioni ya Tanzania.
Kwa majina anaitwa Seni Ngelela Ndila, ni mkazi wa Shinyanga, manispaa ya Shinyanga. Na mimi nimefika kwenye eneo hili la tukio, ofisi za Airtel, kushuhudia tukio lililofanyika hapa. Kiukweli hata mimi nimehamasika juu ya kutumia mtandao wa Airtel, maana nimesikia kwamba tuwe tunatumia kwenye kununua salio kupitia Airtel Money na kutumia miamala, kununulia umeme. Pia hata mimi pia nimehamasika pia na familia yangu naenda kuibadilisha leo ianze kutumia Airtel, maana hii huduma ya tuupige mwingi basi tunaenda kupiga wote. Na wasii hata wananchi wote wa manispaa ya Shinyanga tutumie Airtel, maana fursa bado ipo.